Unasema Kiswahili ambao unasema muungwana akivuliwa nguo huchutama. Ni usemi ambao wengi wanauchukulia kawaida, lakini ni usemi mkubwa sana wenye maana kubwa mno. Kiuhalisia, muungwana siku zote akivuliwa nguo hata inama ili kuficha nyeti zake. Ndivyo ilivyokuwa kwa Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Tunafahamu sakata ambalo linaendelea kati yao, maneno yamekuwa mengi, lakini katika siku ya kuzaliwa Rayvanny Vanny Boy, ama katika kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya Rayvanny tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2022, Diamond Platnumz ameamua kuchutama na kufunga ama baadhi ya midomo ya watu, kitu ambacho wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba huenda issue ni shwari au ni kutuaminisha kwamba hakuna tatizo. Diamond Platnumz amemposti kupitia Insta story yake Rayvanny na kumuishi birthday, ambako ameweka kipande cha ngoma ambayo waliimba kati yake yeye pamoja na Rayvanny ambacho ni Amawoko, na kipande ambacho amekiweka ni sehemu ya mwanzo kabisa ambako amesema mwaga maji tucheze kama kambale, leo ni Van Boy akiwa na mtoto wa Tandale. Ni kipande hicho tu ambacho amekiweka, na kiuhalisia ni nyimbo ambayo walifanya pamoja kati ya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, inaitwa Amaboko. Namna alivyomposti na ameandika ujumbe huu kwamba ni Vanny Boy Chui Family Forever, ambako ameweka wazi kwamba yeye kwake ni mwanafamilia na atamkubali maisha yake yote, ni mdogo wake wa kudumu, hivyo hatomwacha. Imekuwa na tafsiri kubwa sana katika mitandao mengi ya kijamii, huku wengine wanasema Diamond Platnumz anajaribu kuficha kupitia posti hiyo ionekane mambo yako sawa, wakati hakuna usawa wa hali yoyote ile. Lakini Rayvanny mpaka sasa hajariposti hicho ambacho amekiposti bosi wake. Zaidi zaidi katika Insta story yake ameposti best wishes za mbunge wa Mbeya mjini ambaye pia ni spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Tulia Ackson, ambaye alimposti Rayvanny pia kumuish birthday yake, na ndicho ambacho amekiriposti Rayvanny kwamba hii imetoka kwa mama yangu kabisa Tulia Ackson, ambaye ndiye amemriposti, lakini ile ya Diamond Platnumz bana imepigwa kapuni. Je, wewe unahisi ni nini hapa ambacho kinaendelea? Ni Diamond kujisafisha au ni upendo ambao kiuhalisia umekuwepo kwenye familia? Acha comment yako hapo na mimi nitajibu moja kwa moja. Usisahau kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV kwa ajili ya updates mbalimbali, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.